Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi leo ni siku ya kuyakumbuka mateso ya Kristo. Hii injili tuliyoisoma na masomo tuliyoyasoma.
Ongeza sauti, unaongea na watu wa nje pia.
Sawa. Neno la Mungu tulilolisoma, somo la kwanza na hasa Injili, kwa kweli inaonyesha jinsi gani Yesu alivyoteseka. Si tunaweza tukawa tunayarudia mateso, tunaimba mateso, tunayasoma, lakini uhalisia ilivyokuwa siku ile Yesu alipodhalilishwa ilikuwa ni aibu kubwa. Aliuawa kama mwizi, kama mnyang'anyi nje ya mji, kama mnyama. Ilikuwa ni tendo la aibu sana. Siku hii itutafakarishe jinsi Yesu alivyoteseka. Kwa kweli alipigwa mijeledi, aliteseka mno mno mno, hatuwezi kuelezea. Na mateso hayo ndio njia ambayo alichagua mwenyewe, ni njia ambayo ni njia ya ajabu ya fumbo la Mungu. Kwa kupitia mateso, kwa kupitia kifo anatukomboa sisi. Hii ni Mungu tu anaweza. Ni fumbo la Mungu anayekubali kujishusha, kujinyenyekeza. Wakati wanadamu wanajikweza, tunajikweza. Wakati wanadamu tunaongea, sijui tunajiweka mbele, yeye amejishusha mpaka kifo, akakubali mateso yote. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu alitupenda sana. Alikuja kuondoa kile chochote kinachoharibu furaha yetu na ambayo ni dhambi, utumwa wa dhambi. Alikuja kuondoa hiyo ili wote turudie, tuwe watu wenye furaha tena. Dhambi yetu inaondolewa kwa damu ya Yesu na kwa kifo hicho. Anatukomboa na anaturudishia ile furaha ambayo tutashangilia, maana huyo ndiye Mwokozi wetu. Leo tunatafakari zaidi, Yesu aliteseka kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa sababu ananithamini, kwa sababu hataki nipotee. Na wewe siku ya leo fikiria kwa jinsi alivyoteseka yeye, wewe je, wewe na mimi tunafanya nini? Huenda tunazidi kumtesa tena Yesu. Dhambi zozote tunazotenda tunarudia kumtesa. Sasa ni swala la kujitafakari, tuteseke pamoja na Kristo ili tufufuke pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.